Je, hivi nyinyi mnajua kwamba mtu anaweza akawa anatenda matendo mema maisha yake yote, anatenda matendo mema, haongei uongo, hazini, hafanyi uasherati, haibi, anawasaidia yatima na wajane. Huyo mtu akifa anaenda mbinguni? Biblia inasema hivi, hakuna mtu atakaye kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya nani?
Ya Yesu. Ya Yesu Kristo.
Isipokuwa kwa njia ya nani? Kwa hiyo unaweza ukawa unaitwa wewe Abdalla Sulemani, hujampokea Yesu, ila hufanyi uzinzi, huongei uongo, husengenyi watu, una maisha mazuri.
Yes. Yes. Yes.
Yesu anasemaje? Mimi ndimi njia.
Oh yes.
Unaweza ukawa unaitwa Amida Pwalai, ndio jina lako wewe, alafu unawasaidia watu, unasaidia yatima, unasaidia wajane, unatoa misaada, unafanya utakatifu, unaishi maisha mazuri, humuudhi Mungu, humkosei Mungu, unaenda mbinguni wewe.
Mm-hmm.
Kama ni hivyo, there is no reason for Jesus to come. Kama ingekuwa ni matendo mema yanayowapeleka watu mbinguni, hakuna sababu Yesu kuja. He comes for what? Anakuja ili iweje? Wangetuambia tu kwamba tutoe sadaka, tuishi maisha matakatifu basi. Mtu anayetenda matendo mema na hajampokea Yesu, wote tunajua ambaye hajampokea Yesu hatima yake ni nini? Shimo.
Yes.
Mtu ambaye amempokea Yesu, hata kama ana mavangu vangu akarekebisha maisha yake, Biblia inasema huyo mtu huyo kwa kuwa anamwamini mwana wa Mungu anao uzima wa milele.
Oh yes. Oh yes.